Katika kuhakikisha miundombinu ya barabara inakuwa rafiki kwa watumiaji wa barabara hizo, wakala wa barabara mjini na vijijini jiji la Mwanza TARURA imeanza ujenzi wa barabara korofi zilizopo kwenye mitaa mbalimbali jijini humo. Akizungumza na Wasafi Media, meya wa jiji la Mwanza Constantine Sima amesema ujenzi wa barabara hizo ikiwemo barabara inayounganisha Igoma na Mhandu ni mkombozi kwa wakazi wa kata hizo. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamepongeza serikali kwa kuanza kujenga barabara hizo. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Hapo unapoona ni moja ya maeneo ambayo ni ya mpaka yanayounganisha upande wa kulia ni kata ya Igoma, lakini kushoto ni kata yetu ya Mhandu. Lakini barabara hii pia ni barabara ambayo inajumuisha zaidi ya mitaa minne ikiwepo kata Igoma, lakini pia na kata ya Mhandu. Tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuendelea kuona umuhimu na uhitaji wa barabara zetu hizi. Leo TARURA wanaisimamia barabara toka mwaka 1982 haikuwahi kutengenezwa. Kwa mara ya kwanza mapinduzi makubwa yameenda kufanyika, zaidi ya milioni 164 imetengwa kwa ajili ya ukarabati na utengenezaji wa barabara hii kwa kiwango cha mawe. Tayari kama nadhani mmeona kandarasi yupo na TARURA nao wamekuwa wakisimamia barabara hii. Hakika ni msaada mkubwa sana kwa wanamhandu na wanaigoma, sababu ni barabara yenye tija na inayokusanyisha inayoenda katika taasisi mbalimbali. Tunatambua mchango mkubwa wa serikali mpaka kuja kufanikiwa barabara hii. Toka mwaka 1982 kwa mara ya kwanza barabara hii imeenda kutengenezwa. Kwa mara ya kwanza mapinduzi makubwa yameenda kufanyika, zaidi ya milioni 164 imetengwa kwa ajili ya ukarabati na utengenezaji wa barabara hii kwa kiwango cha mawe. Tayari kama nadhani mmeona kandarasi yupo na TARURA nao wamekuwa wakisimamia barabara hii. Hakika ni msaada mkubwa sana kwa wanamhandu na wanaigoma, sababu ni barabara yenye tija na inayokusanyisha inayoenda katika taasisi mbalimbali.
Barabara hii ya Igoma shule ya msingi na urefu wa mita 400. Na kuna nyingine hii inajengwa kwa kiwango cha mawe. Hizi mita 400 Igoma shule ya msingi, lakini pia kuna barabara nyingine ambayo iko wapi? Iko kata ya Igoma, ambayo inaitwa miti ya Nyerere Shomalimu na urefu wa mita 760. Yenyewe kuna ujenzi wa mitaro pamoja na mitaro na kabati, lakini yenyewe imejengwa kwa kiwango cha changarawe. Imejengwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini mradi huu ulitokana na kupokea fedha za tozo ya mafuta, ambapo kupitia baraza la madiwani mheshimiwa mbunge na kupitia meneja wa TARURA alifanya mawasiliano, ndio akamebariki kwamba hizo fedha ndio zitumike kwa hizi yani barabara hizi, ambayo barabara hii ilikuwa na muda mrefu ilikuwa ikiharibika, lakini ilikuwa bado haijafanya haijatengenezwa. Kwa hiyo ndio sasa hivi mradi unaendelea, lakini nategemea kwamba inapofika tarehe 30 mwezi wa 6 mradi huu utakuwa umeshakamilika, au pengine unaweza kukamilika kabla hizo tarehe.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Diwani kwa kutujali adha ya barabara hii inajengwa kwa sasa. Tutakuwa tumepunguza matatizo makubwa ya wananchi waliokuwa wanalalamika juu ya barabara. Na kwanza mbele huko tuna sekta za serikali ambazo ni mashule, tutakuwa tumepunguza adha ya wataalamu wetu kwenda shuleni. Vile vile nimependa kushukuru sana tena vile vile na mimi juhudi zangu nilizokuwa nakaa kwenye vikao vya UDC kuweza kuongelea swala barabara. Kwa hiyo ninashukuru kwa mradi huu kufika, na vile vile meya ambaye ni diwani ameweza kufikisha ngazi za juu, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia ameweza kuliona hii na kutuunga mkono na kuweza kufanikisha barabara yetu hii.
Kumekuwa na misuko misuko, watu kuharibika, watu kutokwenda, wajawazito kupata shida. Lakini leo Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na TARURA wameweza kutuletea barabara hii ambayo itakuwa ni barabara ya mawe. Itakuwa ni hitimisho kubwa sana ya changamoto ya usafiri katika ile eneo.
Hii barabara yetu kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana, miundombinu mibovu. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Mwanza, pia Mheshimiwa Mabula, pia na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili Wanamaswa Mashariki kata ya Mwandu. Kwa kweli tunafarijika sana, tumefurahi sana kutengenezewa barabara yetu.